Mtazamaji wa Mo TV, ni kukaribishe katika mahojiano maalum, exclusive interview, na leo niko katika madhabahu ya Soja Mega One Church hapa Mwenge Mpakani jijini Dar es Salaam. Madhabahu hii iko chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Daktari James Nyakia, anapatikana katika madhabahu hii. Ukija siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi, kuna ule unabii wa mtu mmoja mmoja, anakutolea unabii, anakwambia chanzo ya tatizo lako na hatima yako, nini kimefanyika mpaka maisha yako yamekuwa hivyo yalivyo, nani kakufanyia nini. Sasa ili uweze kufahamu hayo yote, unatakiwa ufike katika madhabahu hii ya Soja Mega One Church chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Daktari James Nyakia, aweze kukuponya, akutoe katika vifungo ulivyofungwa, kama umelogwa na mambo mbalimbali ambayo yanakuzunguka kwenye maisha yako. Na hapa leo kutana na muumini, yeye amefika hapa, ametoka huko alikotoka kuja kumuona mtumishi wa Mungu, na alikuja akiwa hoi bin taabani. Sasa alikuwa hoi vipi? Twende na atuambie ni namna gani yeye alisikia taarifa zake na kuamua kufika hapa katika madhabahu hii. Majina yako nani?
Mimi naitwa Hamisi Mohamed Malule, nimetokea Zanzibar. Nimefika hapa kulingana na changamoto nilizokuwepo nazo. Nilikuwa naumwa,
Zanzibar ni kubwa, Zanzibar Mwanakwerekwe, Zanzibar kule Meli Nane au Zanzibar sehemu gani?
Zanzibar Shakani.
Na taarifa za kumsikia mtumishi wa Mungu ukasema navuka, napanda mimi boti, naenda Dar es Salaam, naenda bara kwenda kukutana na mtumishi wa Mungu Daktari James Nyakia.
Taarifa zake nimezipata kupitia ushuhuda wa mtu alishawahi kufika hapa akapata huduma ya hapa akakaa sawa, na ambaye mtu nilikuwepo karibu naye alikuwa akiumwa, akiambiwa hospitali mapafu yamejaa maji, figo zimejaa maji, anaambiwa sijui hii ni bovu, lakini sasa hivi ni mzima wa afya. Akanipa ushauri na mimi nifike hapa kwa uwezo wa Mungu, na mimi nimefika hapa.
Wewe binafsi unasumbuliwa na nini mpaka sema mimi sasa na mimi naenda kwa Daktari Nabii James Nyakia?
Mimi kilichonifanya mpaka nifike hapa, kila ninapokwenda hospitali naambiwa nina vidonda vya tumbo, lakini vidonda vya tumbo hivyo kila ninapokwenda vidonda vya tumbo, nikipewa dawa natumia, sioni afadhali. Lakini tangu nimefika hapa sasa hivi namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Umefika lini katika madhabahu hii?
Leo nina siku ya 4.
Vipi hali yako ukiona? Manake na nilikuona ukiingia ulikuwa hoi bitabani, lakini leo nakuona una nafuu kubwa sana.
Leo niko vizuri kwa sababu siku 4 nilizopata hizo, sasa hivi naweza kutembea hata mwenyewe, hanishiki mtu mkono, naenda mwenyewe chooni.
Ulivyokuja ulikuwa umebebwa na wenzako au ulikuja kujaje?
Mimi nilikuwa wa kubeba, yaani kupanda kwenye pikipiki nibebwe, hata kwenye kutembea mpaka nishikiliwe.
Kwa hiyo ulishakata tamaa ya kupona tena?
Ndio niliona mimi nitakuwa hivi hivi tu, lakini nimefika hapa nashangaa, nakaa sawa.
Na umeteseka na ugonjwa huo takriban miaka mingapi?
Nafika mwaka mmoja na nusu, mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu, na huna afadhali. Sasa
Lakini mwaka mmoja na nusu hapa nimepata afadhali. Katika ndani ya mwaka na nusu sijawahi kupata afadhali kama hapa.
Daktari James Nyakia ni nabii wa aina gani? Ni mtumishi wa aina gani ulivyomuona wewe?
Ni wa pekee, ni wa pekee. Watu waje wapone.
Alivyokutazama tu hivi akakwambiaje? Manake yeye akikutazama tu hivi anakwambia
Tazama na akanishika. Alivyonikamata tumboni akanambia, wewe unatumbuliwa na vidonda vya tumbo. Sawa, unatumbuliwa na vidonda vya tumbo. Na mimi sikumwambia, lakini aligundua kweli natumbuliwa na vidonda vya tumbo, lakini vya kishirikina.
kishirikina. Wewe mwenyewe hukustuka?
Kwa sababu mtu anakuangalia kwa kupitia mikono yake, kuna maana sikuwa na wasiwasi. Nikajua hapa Ndio pa kupona.
Alivyokuangalia akashika tumbo lako akakwambia, bwana wewe una vidonda vya tumbo. Hapo awali ujaribu kwenda kwa waganga?
Nimeenda, wanasema nimerogwa, lakini hawana msaada.
Na waganga walikuwa wanasema. Na katika kwenda kwa waganga umegharamika kama shilingi ngapi?
Inafika hata milioni 3 inafika.
Zote umepeleka kwa waganga. Sasa nataka uwaambie watu ambao wanaamini katika imani za kishirikina na hawaamini kuja kukutana na watumishi wa Mungu, unawaambiaje?
Waache imani potofu, waje wasione wasiwasi. Hapo ukija huulizwi dini yako nani, unashughulikiwa, huambiwe Muislamu au Mkristo, unahudumikiwa bila kubagua dini. Hata kula nilikuwa siwezi, sasa hivi nakula.
Ulikuwa huwezi kula kabisa. Bana, nikushukuru sana na uwasalimie huko Zanzibar Chake Chake
Shakani.
Shakani. Bana, mimi huwa nakujaga sana Zanzibar pale, afu mimi nakaa kule Mtendeni kule. Ukuja pale mwenyewe.
Karibu, karibu Shakani.
Asante sana. Asante sana. Mtazamaji wa Mo TV, baada ya kuongea na Hamisi Doto ambaye anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, alipofika hapa madhabahu ya Soja Mega One Church akakutana na mtumishi wa Mungu Nabii Daktari James Nyakia na akaweza kupona, akamrudisha katika hali yake ya kawaida. Na sasa napiga story na dada yake ambaye yeye anasema alikuwa na hali mbaya, lakini alipokuja hapa akakutana na kaka yake, hali yake imeanza kurudi na kuwa njema zaidi. Habari za saizi?
Salama kwema kaka.
Kwema kabisa. Majina yako?
Naitwa Lucia Mateo Doto.
Doto. Umemwona kakako alikuja akiwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, lakini hatimaye hali yake imeanza kuwa njema. Unazungumziaje hali hiyo?
Mimi namshukuru Mungu kulingana na hali ya kakaangu aliyokuwa amefikia mpaka sasa hivi.
Ndio. Wewe binafsi ulimwacha katika hali gani wakati hali yake ilikuwa mbaya zaidi, na taarifa ulizipata ukiwa wapi?
Mimi taarifa nilizipata nikiwa Nzega. Maana mimi nimekaa naye miezi 3.
Ndio.
Aliporudi nyumbani kwake Zanzibar, hali yake ikaenda kubadilika, akawa na hali mbaya sana. Ndio akanipigia simu kaka, akaniambia tumeshampeleka kwa mchungaji.
Nyakia.
Alivyoanza kupata huduma, kwanza mchungaji akampima akamwambia utumbo umejisokota. Kulingana na hali aliyoambiwa kwamba utumbo umejikunja, mpaka sasa hivi anasema maendeleo yanaendelea vizuri.
Na ugonjwa huu umemsumbua kwa muda gani? Maanake yeye ameambia mwaka mmoja. Nyie mnaweza kama na taarifa zaidi.
Ni miaka 2 na kuendelea. Kwa jinsi ninavyofahamu mimi kuugua kwake.
Sasa kakako ameweza kupona. Taarifa za Daktari James Nyakia, wewe binafsi umezipata wapi na umeonaje huduma yake?
Mimi nimeona huduma yake ni nzuri na taarifa mimi nimepewa na kuna rafiki yake na kakaangu ambaye anaishi hapa hapa Dar es Salaam.
Ndio. Aliwapigia simu.
Alitupigia simu akatuambia nendeni kwa fulani, ataenda kuwaelekeza kwa mchungaji huyo nabii, mumpeleke pale akapate matibabu.
Yeah. Sasa na hizi taarifa ulizopokea wewe kwamba ametupiwa, amelogwa, kuna mtu amemfanyia ugonjwa huo ni wa kutengenezwa, wewe hujastuka, hujahamaki?
Nimehamaki ndio, na mpaka nimechanganyikiwa, na ndio maana nikatoka Nzega kuja hapa Dar.
Sasa unawaambiaje wale ambao ndugu zao wanasumbuliwa na magonjwa tofauti tofauti lakini hawataki kufika kwa Daktari James Nyakia, nabii wa ajabu hapa Mwenge mpakani jijini Dar es Salaam, walioko mikoani na ndugu jamaa na marafiki wote unaowafahamu, unawaambiaje?
Nawaambia waje kwenye kanisa hili kwa mchungaji Nyakia, na mpaka nimekuambia kwa huduma ambazo nilizozikuta na nimezipenda. Kuna rafiki yangu mtoto wake alishagaugua, alizaliwa mzima, kwa hiyo nitaenda kumshauri amlete hapa, kwa sababu huyo mtoto waga namhurumia sana endapo nitakapomuona, kwa sababu hakuwa hivyo.
Alikuwa mzima lakini
Alikuwa mzima lakini akaugua ghafla akawa zezeta. Akawa anaanguka na kifafa. Mwili mzima ishaenea majeraha ya kuanguka kifafa, na wakati hakuzaliwa hivyo. Kwa hiyo nitaenda kumshauri wamlete.
okay, nikushukuru sana na nikutakie safari njema na uhakika kwamba mgonjwa wako atakuwa amepona kabisa, amepona kabisa na ataendelea na shughuli zake za kila siku.
Amina. Na mimi nakushukuru sana kulingana na kakaangu hali aliyokuwa amefikia mpaka sasa hivi maendeleo yanavyoendelea. Mungu aendelee kutenda.
Amina.
Amina.
Asante sana.
Haya.
Mtazamaji wa Mo TV, umemsikia Rukia Doto ambaye anasema kaka yake alikuwa na hali mbaya, lakini toka amefika hapa katika madhabahu ya Soja Mega One Church hapa Mwenge mpakani jijini Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Daktari James Nyakia ameweza kupona na ana uhakika kwamba atarejea katika shughuli zake za kila siku na akiwa mzima kabisa. Kwa hiyo wewe ni kuarifu tu, wewe unayetazama Mo TV, kama una ndugu yako mgonjwa anaumwa, biashara zako haziendi vizuri, mambo yako hayaendi vizuri, umetokea changamoto mbalimbali za kufukuzwa kazi, kila siku ni mtu wa kuwa na nuksi na mikosi, basi wewe njoo hapa Mwenge mpakani ukutane na mtumishi wa Mungu Nabii Daktari James Nyakia, ataweza kukufuta machozi na atakwambia chanzo kimetoka wapi na nini tatizo lako, na hatimaye atafunga mzizi wote wa chanzo la tatizo lako. Kwa hiyo fika Mwenge mpakani na ubarikiwe sana. Karibu. Mimi naitwa Bryson Mbati, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mo TV. Bye bye.